Geuka Moses Waiswa. Moses Waiswa, Moses anajaza ndani huku Rogers Mato. Rogers Mato, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Amefanyiwa foul Rogers Mato. Wachezaji wa Stars wanapeleka pressure kwa mwamuzi wakiashiria kwamba mpira ama madhambi yamefanyika nje ya boksi ya 18. Na mwamuzi ameshikilia kadi ya njano. Yuko chini Rogers Mato pia. Bado wachezaji wapo kupeleka pressure. Jonas Gerard Mkude alifanya madhambi kwa Rogers Mato. Na mwamuzi hakuwa na ajizi hapo, akafunika mkwaju wa penalty. Na Aish Manula mkwaju wa penalty. Waiswa! The Cranes wanaandika bao la kwanza katika mchezo huu, na ikiwa ni mchezo wa marejeano kwenye aggregate wanakuwa na bao mbili. Bao la mapema, bao ambalo pengine litawapa nguvu zaidi. Moses Waiswa Ndondi amerudi nyumbani huyu. Alikuwa Afrika Kusini Super Sports United. Richard Basangwa amefanyiwa madhambi na Mzamiru Yasin. Ni Richard Basangwa ambaye ameingia kipindi hiki cha pili, kiungo mshambuliaji wa zamani wa Vipers. Ishojaza mpira mrefu mbele kule katika nafasi, mpira unakaa kambani, bao la pili. Ni bao la pili, ni Richard Basangwa. Mchezo wa awali alitokea benchi ya kufunga, Travis Mutyaba akafunga. Leo katokea bench, ameusoma mchezo, anakuja anaandika kamba ya pili kwa Uganda The Cranes. Milutin Sredojevic Micho anakumbatiana na Alionzi na Fiani, na Micho anawaambia kwamba nimeusoma mchezo kwa akili yangu, nimebadilisha nilichokiona. Kinda ambaye ametokea kwenye kikosi cha under 20 na huyu alkadhalika Richard Basangwa. Mpira ambao umechongwa mrefu na Moses Waiswa unamkuta Richard Basangwa na anaandika bao, na yeye ni miongoni mwa nyota ambao wanaofahamu vizuri uwanja huu, anakipiga kwenye klabu ya Vipers. Tazama bao hilo, ameruka mbele ya walinzi Bakari Mwamnyeto pamoja na Mohamed Hussein. Basangwa Richard naitenga pembeni, Rogers Mato anamimina cross ndani kule, yarejeshwa tena ndani, Rogers Mato! Kama ni jahazi basi lipo kwenye kina kirefu kweli kweli, na mbao zake zimeanza kupitisha maji. Matumaini kwa Stars kuibuka na ushindi katika mchezo huu, kama utayapima kwa asilimia, basi ni asilimia 20 tu. Rogers Mato anafunga bao, nyuma yake kukiwa kuna Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto wanaangalia tukio lilivyotokea ama linavyotokea. Milton Karisa asisti yake nzuri, anamaliza biashara Rogers Mato, mshambuliaji wa zamani wa Proline